Nimefiwa na mume wangu Allen Wilfred Mkenda ambaye ni Star, jina maarufu ni Star. Kinachonishangaza mpaka sasa tumepata msiba lakini sijui taratibu za msiba. Yaani sijui taratibu za msiba mpaka sasa hivi msiba uko wapi? Sababu sisi tupo hapa nyumbani, hatuoni ndugu wa mume, sioni ndugu wa mume wangu. Niko mimi na watoto tu na majirani. Nasikia tu tetesi kwamba watazika Ijumaa, lakini sisi taarifa hizo hatuna. Kuna grupu linalojiita Arusha Rally ndio tunaloliona hapa linakuja natusaidia huduma ya chakula. Tofauti na hapo na ndo, yani tofauti na hapo hakuna mtu mwingine anayetusaidia, yani kama familia wametutenga. Kiangalia marehemu ana ndugu. Sisi tunasikia tu sasa msiba huko sehemu nyingine kwamba marehemu alikuwa, tunasikia ana mke mwingine, ana ndoa nyingine, na mimi ndo mke wake halali wa ndoa. Kwa hiyo hili jambo linanishangaza sana kwa sasa, kwa sababu hata nikiangalia uwezo wa kupambana na hili jambo siwezi. Siwezi sababu nimeshapata kilema, yani kama hivi sasa hivi mimi hapa mnavyoniona sioni. Nimepata pressure kaniua macho ni miaka miwili sasa. Kwa hiyo yani wamenitenga na watoto. Wamenitenga mimi na watoto wangu, wameng'ang'ania mwili, wanadai wanataka wazike wao. Yani siwaelewi. Mpaka sasa hivi mimi sielewi kinachoendelea na sijui nia yao na madhumuni yao ni nini. Hata wasiwaonea watoto huruma, kwa sababu mimi uwezo wa kuwasomesha tena sina, na mtoto wa form 5 na mtoto darasa la pili, wote wanahitaji ada, na mimi kwa uwezo sasa hivi sina. Wanang'ang'ania mpaka kile wanaita kibali cha kifo, kwamba wanadai kwamba sasa inafika mahali wanasema mpaka hapa tunakoishi ni kwao. Mwanamke yule anayedaiwa ambao ndo msiba huko kwake anadai hapa tena ni kwake. Kuna 90% ya mali hii kwenye eneo hili hapa, kuna asilimia zake 90. Sasa hilo linanichosha mimi kwa sababu ufiwe bado mimi nina hali hii kama hii ambayo ndo sioni, ni kipofu. Alafu bado hapo hapo unaambiwa nyumba, wanaitaka nyumba hii inahitajika, na marehemu ana watoto, na kule huko aliko hana watoto, hana mtoto, na familia imeegemea huko. Jamani, naomba tu serikali tusaidie, kwa sababu kweli tunaona kama tunaonewa, yani tunanyanyasika, yani kama hivi tunavyoongea nasikia anazikwa kesho, lakini sina taarifa, yani sielewi mpaka sasa hivi kinachoendelea. Sisi tunaomba tu serikali tusaidie, vyombo vya dola vitusaidie tuweze kupata mwili wa mume wangu, niweze kumstiri mume wangu, kumzika mume wangu, nipate pia na hati ya hapa, kwa sababu hati ya hapa ameng'ang'ania wifi, ndo kaing'ang'ania hati ya hapa. Wamefanya kuja huwa, yani wamefanya wameiba, sielewi kwa sababu sioni sasa. Kwa hiyo naomba tu serikali inisaidie.
Ni kama mwili wa mume wako umetekwa.
Mwili wa mume wangu umetekwa, sababu mpaka sasa hivi sijakabidhiwa chochote kile cha sijapokea. Unajua nimepokea taarifa ya mdomo, lakini sikupokea taarifa ya kuonyeshwa hata kile kibali cha kwamba mume wangu kafa, nijue amefanywa postmortem, amekufa na nini. Mpaka sasa hivi na mtoto wa kumaliza shule hapa. Baada ya hapa mimi hapa sina uwezo wa kufanya kazi yote, sina uwezo wa kumsomesha huyu mtoto tena. Na kuna huyu akimaliza form 6 kesho kutwa atahitajika kupata, labda akienda chuo apatafute mkopo, ataenda kuapply mkopo na kitu gani sasa kama vitu vyote wamevishikilia? Hii shida tunataka tupakabidhiwe kibali niweze kumzika mume wangu, niweze kupata cheti cha kifo cha mume wangu na hati ya nyumba.
Huyo wifi yangu hailete kwa sababu anayo. Kipindi mume wangu yupo tu hai, tulikuwa tunaelewana, tunapendana, tunashirikiana. Lakini baada ya mume kupata sasa huyu mimi naweza nikasema ni kimada, kwa sababu mimi sijui kama kuna ndoa juu ya ndoa. Alivyompata kimada huyu, kwa sababu kimada anajivunia kwamba ana pesa na sio Mtanzania, ni Mkenya. Umeshaona eh? Kwa alijitahidi kuwarubuni ndugu wa mume kwa kutumia pesa zake, nguvu yake. Umeona eh? Kwa hiyo ndugu wakajikuta sasa wananichukia tu, yaani wananichukia kwa sababu tayari sina msaada tena, mimi nitawasaidia nini sasa? Umeshaona eh? Na mimi sina kipato cha kuweza kumgaia mtu, labda nikitafuta cha kwangu natafuta cha kwangu cha kukidhi mahitaji yangu na watoto. Kwa hiyo kule wameegemea kule, mimi naona kwa ajili ya maslahi. Na mimi mpaka leo sielewi kama mume wangu kaoa ana ndoa. Mimi siwezi kujua ana ndoa kwa sababu mimi ndoa yangu haikuvunjika. Sikupewa talaka.
Na ndoa yako ni ya kanisani.
Na ndoa yangu ni ya kanisani na nimeifunga mwaka 2006 kama sikosei. Ni muda. Na cheti ninacho cha ndoa. Na hakuwahi kuniacha, na marehemu mpaka kupoteza uhai wake anakuja hapa ni nyumbani kwake. Na anakuja anaangalia watoto, na yeye ndo anayesomesha watoto. Umeshaona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenyekiti, yani majirani wanajua, yani majirani, yani unajua sasa siwezi kusema sana sababu hili jambo kwanza mimi linanisikitisha. Linanisikitisha kwa hali niliyokuwa naye. Shida ambacho nilipata baada ya kujua mume wangu ana kimada. Umeshaelewa eh? Nilipata msongo wa mawazo, mishipa ikaleta shida. Kwa hiyo alijitahidi kweli kunipeleka KCMC wapi, lakini nikaambiwa mishipa ya kuleta mwanga kwenye macho haiwezi kuleta tena sababu imekati. Yaani sijui walisema imesinyaa, sijui walisema nini bwana. Tokea wamezika. Yaani mimi mpaka sasa hivi, yaani siwezi kusema naomba itokee wazike. Eh? Yaani mimi mpaka sasa hivi bado naomba serikali au vyombo vya dola vinisaidie mwili wa mume wangu usiweze kuzikwa pasipo mimi na watoto, kwa sababu marehemu hana watoto wengine zaidi ya hawa, na ni mume wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo hilo naliomba, yani naomba serikali inisaidie. Siwezi kusema, siwezi kuongea sasa kitu cha baadaye kikitokea. Umeshaelewa eh? Kwa sababu siwezi kujua kinacho, yani unajua kwenye siwezi kuongea kitu ambacho kina cha baadaye. Naweza nikaongea ile ninalolijua kwa sasa. Yaani naomba tu serikali nisaidie niweze kumzika mume wangu. Wenyewe wakieleza kwamba hawakuninyima haki ya kumzika mume wangu, wanipatie kile kibali cha kuchukua mwili pale na hati yangu ya hapa, kwa sababu mwanamke ameshadai hapa kuna 90% ya kwake. Oh, napenda kusema kwa uhalisia wa kupata mahali hapa, watu wa sasa ndo watashindwa tu kujua tulipataje. Lakini nikiongea kwa watu waliokuwa wa nyuma wa kipindi hicho nikiwa natafuta hapa, wanajua. Mimi hapa nilipambana, tulikuwa tuna maisha magumu. Star, mimi star kama star, mimi yani asilimia kubwa kwanza kupata hata hilo jina lilolipata kuitwa star ni mimi hapa. Yani ninachokiongea hapa sio naongea uongo, kwa sababu saizi yeye yuko mbele za haki. Umeona eh? Na kuongea hapa hata wanaonitizama wasiweze kusema huyu mama amepataje nguvu kuzungumza. Sio kwamba nimepataje nguvu, nahitaji msaada. Yaani shida yangu kubwa ni msaada. Hapa niliuza, nilipewa aisi, star alinioa akiwa mimi hana kitu. Alikuwa ni mtengeneza pipi gololi. Baada ya hapo alivyonipata mimi kweli kwa kwetu tulikuwa tuna uwezo. Mama yangu akanipatia the ice mmoja, yani tulinunuliwa ice.
Na huyo aliotupeleka kununua ice yupo mpaka sasa hivi, na ndo anaitwa ni mwenyekiti wa kamati ya rali, eh? Huyo mwenyekiti ndo alitupeleka tukaenda kanunua ice mamangu, na akaja akakabidhiwa Star. Mamangu baada ya kuja kuwa sasa amepoteza maisha, tukawa sasa tunamiliki ice sisi kama sisi. Yaani tumepewa. Baada ya hapo sasa maisha yalivyoendelea tukaona kwa nini tusiuze? Tukabadilisha mazingira yakawa mengine. Unajua ukiwa umeshatafuta kitu na umeshapewa kitu kikiwa ni cha mwanamke, na watu jamii najua hichi kitu ni cha mwanamke, wanaume wengi huwa wanadharaulika. Unaweza ukapita mahali ukaambiwa huyu kapewa hii gari ya mama mkwe. Tukajadiliana tukasema tuuze. Tukauza ice, tukanunua mahali hapa. Tulivyonunua ardhi hii tukanunua na taxi. Tulivyonunua taxi ndo akawa anaendelea na kazi. Ndo hapo sasa tulibakiwa na hela kidogo, kwa kama milioni 3 hivi, 3 4 tuliobakiwa naye, kwa sababu hiyo ice yenyewe alifanya hiyo taxi alionunua ilikuwa ni kama mbovu. Alinunua gari ambayo hakuweza kutengeneza, yani gari ilikuwa izidi milioni 2, sio gari, yani ni gari mbovu tu, kusema ajishikishe shikishe naye. Nyingine tukaelekeza kufungua duka la spare, ilikuwa Oysterbay. Baada ya hapo ndo maisha yakaendelea, ndo uhalisia tuliopata hapa. Nyumba hii tumejenga kwa pesa. Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara, nilikuwa nafanya biashara wa matunda, mboga mboga. Tukapambana, tukaanza kununua mabati, tukanunua magrili. Mwisho wa siku sasa ndo tukaanza kuwekeza matofali. Wakati tulitoka kununua kiwanja, tulitoka na mume wangu tulikotoka kwa mwandishi wa umma, tukapita kwa shangazi. Sababu kununua sehemu, unajua ukipata kitu ni sehemu, yani mkiwa, unajua kwanza nataka kuambia tu ndugu watazamaji, watu wanasemaga mapenzi ni upofu. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana mume wangu. Yaani nilikuwa nampenda kupita kiasi. Tulipotoka kununua hati, tulipotoka kununua ardhi, tulipita kwa shangazi, tukafika pale, tukakuta, tukakaa pale kidogo, mimi nikamwacha kwa sababu eneo nilikuwa nafanya biashara sio mbali na hapo. Mimi nikamwacha kwa shangazi au huyo kwa huyo wifi yangu ambaye ndo mama Elia. Mimi nikaenda kuendelea na biashara zangu za kibanda, matunda. Yeye naye alitoka pale akaja akaniaga, akaniambia ameenda kuna mambo yake anaenda kuyafuatilia. Baada ya hapo usiku ulivyoingia tulikutana nyumbani. Tulivyokutana nyumbani baadaye tukamuuliza mkataba ulikuja na mkataba uko wapi? Akaniambia nimeuacha pale kwa mama Elia. Akaniagiza, akaniambia, nikamwambia nikiuhitaji sasa itakuwaje? Nikienda nikauchukua, akaniambia nenda kachukue. Basi kwa sababu eneo kwa huyo wifi yangu sio mbali na eneo la biashara yangu, nilienda kwenye mambo ya mizunguko kuokota bidhaa zangu, nikarudi. Kurudi nikamfuata wifi yangu nikamwambia nahitaji ule mkataba. Akaniambia oh, niliuchukua nikaweka hapa ndani, siuoni, sijui utakuwa umeenda wapi. Hebu ngoja nitulize akili nitafute. Sikumbuki nilikoweka. Sasa sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu ni watu naishi nao. Na ni watu tuna upendo. Umeshaona eh? Yaani ile hofu ya kusema tu huyu wifi anaweza akanigeuka. Sikuwa na wasiwasi huo. Basi hiyo siku ikapita, akaniambia ngoja nitafute, tulize akili nikumbuke niliweka wapi. Nikamwambia sawa. Kesho yake naenda nakuta amesafiri kaelekea Dar es Salaam. Basi nikampigia simu akaniambia nimesafiri wifi yangu, nikirudi nitakuja kututulia tutafute. Nilipomsubiria amekaa kama wiki mbili, kama siku mbili tatu. Karudi. Alivyorudi nikamuuliza wifi, uwe hey, vipi safi, pole, pole na safari, asante. Ule mkataba vipi? Akaniambia sijatulia, kuna mzigo nimekuja nao hapa, hebu ngoja nifanye kwanza kusambaza sambaza, alafu nikitulia tuje tukae wote tutafute. Ikabidi niende tena jioni. Jioni akaniambia pia saa hizi sina muda. Ikabidi nimpigie sasa marehemu simu ambaye ni Star. Kimkumbusha mkataba anakuambia acha ukae pale hauna shida. Kwani ukikaa pale kuna shida gani? Ukikaa hapa na pale kuna tofauti. Mimi nikaona sasa tu acha ukae kwa sababu kasema.
Baada ya hapo kubadilika kabisa, sasa namwambia, ananiambia mkataba huko pale kwa Mama Elia, na sasa hivi amehamia Dar es Salaam, ngoja apate muda, akija nyumbani atafute huo mkataba vizuri, sababu sasa hivi makazi yake sio Arusha. Makazi yake ni Dar es Salaam. Hata juzi juzi alikuja hapa nikamuuliza mkataba, tunaomba mkataba ule mkataba basi wa hapa. Akaniambia usijali mkataba, Mama Elia akija tu kutoka Dar es Salaam atakutafutia mkataba wako atakupa, au mimi nitakuletea. Sasa hivi yani ninachokihitaji sasa kwa yani msaada naohitaji mimi, nahitaji tu yeye sasa anipe mkataba, kwa sababu ni kitu kipo. Hatimiliki hapa ni kitu kipo, na majina yaliyoandikwa yaliandikwa majina ya watoto ambaye ni Sweet na Faith. Umeshaona eh? Sioni kama sasa ni mahali pake pa kukaa naye, na wakati yeye ameungana na yule Kimada ndio yuko kitu kimoja naye. Na Kimada anasema hapa ana 90%. Je, akija akipauza hapa sisi tutaenda wapi?